Sema pamoja nasi MTAVASSY TV Online, njoo tutafsiri njozi pamoja ili tujuzane yanayojiri pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online, karibu sana katika siku nyingine maridhawa na Maalim Jaafar Mtavassy. Baada ya kumshukuru Allah taala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Uhali gani wewe mtazamaji ambaye sasa unatazama pamoja nasi MTAVASSY TV Online moja kwa moja? Kwanza kabisa mniwie radhi kwa sababu tulishindwa kwenda live katika Ijumaa kadhaa, hata Alhamis pia siku teule hizi na Jumapili pia tulifikiria kufanya hivyo, lakini mtandao umekuwa sumbufu sana. Hivyo tunajaribu tufanye mazungumzo na watu wa chaneli kubwa ambazo sio za online, chaneli za ITV au TBC. Inshallah taala tuwe na kipindi kule ili tuendelee kunufaisha watu wengine. Sawa. Leo hii kama topiki inavyoonekana hapo katika YouTube yako, unaona kwamba leo tunazungumza kuhusu kupatwa kwa jua katika ndoto. Nini maana ya kupatwa na jua ndotoni? Kwanza kabisa lazima ujue jua ni nini katika ndoto. Maisha ya ndoto ni maisha ya mifano, maisha ya ndoto ni maisha ya kinyume, lakini wakati mwingine ni straight, moja kwa moja itajulisha hicho ulichokiona. Hivyo nikwambie, jua katika ndoto ni msomi, ni msomi mwenye elimu nyingi. Jua katika ndoto ni rais wa nchi mwenye mamlaka, mfalme. Jua katika ndoto ni baba mwenye nyumba. Sasa nini maana ya kupatwa kwa jua katika ndoto? Swali hili nimeulizwa hivi karibuni, kuna mtu ameota ndoto hii. Ndoto hii moja kwa moja mara nyingi huenda kwa watawala au wasomi wakubwa, maprofesa, wasomi katika dini, mashehe, maulamaa, ndiyo tafsiri hii inakwenda kwao. Hivyo basi, ukiona jua limepatwa katika ndoto, fahamu kuwa kiongozi mkuu inaweza kuwa rais au kuna msomi profesa mtegemewa au kuna mfalme, baba wa nyumba au kiongozi wa taasisi kubwa. Kama wewe ni mfanyakazi chini ya taasisi, inaweza kujulisha hata bosi wako au rais na kadhalika. Hayo ninayoyasema. Kuna namna ya kuwatenganisha watu hawa katika ndoto, nitasema huko mbele namna gani ya kuwatofautisha watu hawa katika klipu zijazo. Ila fahamu ya kwamba kupatwa na jua, kupatwa kwa jua ni tukio kubwa kwa kiongozi mkuu. Huko ni kupatwa kwa maradhi au mtikisiko ambao utatokea kwake. Na ikiwa kupatwa huko ni kupatwa kwa mwezi, inaweza ikajulisha mtu wa chini ya rais, waziri mkuu, mama, msaidizi wa kazi, lakini huyu ni msaidizi wa kwanza kutegemewa katika sekta za uongozi. Wale walioko maofisini, hii waiangalie sana. Na inasemwa kuwa inajulisha kifo cha mke au mama mzazi. Inaweza ikajulisha kifo cha mama yako au ikajulisha maradhi au ikajulisha kifo kwa mke wako. Pia mtu anaweza akaona wingu limeufunika mwezi, limelifunika jua. Jua limefunikwa na mawingu mawingu kiasi ambacho hauonekani mwangaza wake. Basi fahamu kwamba haya ni maradhi ambayo yatampata rais wa nchi, mfalme au watu ambao nimewataja hapo. Na ikiwa analiona jua kana kwamba jua linajitikisa, basi mtu aangalie sana ndoto hii, inaweza ikajulisha kuwa kiongozi au mfalme wa nchi atapatwa na maradhi makubwa na atafariki dunia, au anaweza akafariki ghafla, endapo tu tafsiri ya ndoto hii itakwenda kwa rais moja kwa moja. Na pia mtu akiona jua Katika ndoto, kama nilivyosema kwa lugha fupi, ni msomi mkubwa, rais, mfalme au baba mwenye nyumba. Basi hizi nafasi inampasa yeye kufahamu ambayo yanaweza yakatokea kwao. Kwa hiyo wewe ukiulizwa moja kwa moja ndoto ya namna hii nini maana yake, basi fahamu kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kutokea endapo mwezi, endapo jua litapatwa, basi fahamu kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kutokea kwa kiongozi, sana sana kiongozi wa nchi, kiongozi wa taifa hilo. Wewe ambaye umeniuliza ndoto hii, fahamu ya kwamba inaweza ikajulisha kifo cha kiongozi, inaweza ikajulisha kifo cha rais. Lakini pia inasema kuwa jua likizuiwa na mawingu, hii hujulisha pia kuwa kiongozi, yaani hao niliowataja, mmojawapo atatenguliwa uongozi wake. Na kwa mujibu wa ndoto hii, hapo hata kiongozi wetu wa nchi Bwana Magufuli akae vizuri vizuri, maana kuona katika ndoto jambo kama hili, tafsiri mara nyingi inakwenda kwa rais kabla ya kuwagusa watu wengine. Na huyu mtu anaota ndoto hii ni kipindi cha kuelekea kwenye election, uchaguzi, basi afahamu ya kwamba inaweza ikatumika nguvu kubwa sana kwa wananchi katika kipindi cha uchaguzi na ikaleta jambo kidogo. Kwa hiyo hii ndoto inaweza ikamuhusu rais wetu wa nchi au ikamgusa kiongozi wako kwenye taasisi yako wewe kama unafanya kazi katika taasisi. Lakini moja kwa moja fahamu ya kwamba ndoto hii inagusa madhara kupatikana au ikagusa kifo cha rais ghafla au ikagusa hayo. Lakini hii ni kuona jua limezuiwa na mawingu. Insha Allah taala nikutoshe wewe ambaye umesema mimi nimeona katika usingizi wangu kana kwamba jua linapatwa mara kwa mara. Basi fahamu kama umeona ndoto hii inajirudia na katika kipindi cha uongozi huu, basi katika uchaguzi wa mwaka huu linakwenda kujiri neno. Lakini pia inaweza ikajulisha kifo cha rais. Mwenyezi Mungu afanye saada katika nyadhifa za viongozi wetu na pia awatengenezee maisha yaliyokuwa mazuri ya utulivu mpaka wakati wao kumalizika. Amin.